Eleza kwamba tumeona tuongee na wenzetu habari kuhusu taarifa ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakar Zuberi bin Ali Mbwana kuhusu tume maalum aliyoiunda leo, tume ya maboresho ya BAKWATA ambayo ameiunda leo katika kuendea matatizo mbalimbali na changamoto mbalimbali za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na kama tulivyoeleza, majina ya aliowateua ni Sheikh Isa Othman Isa ambaye ni ndio mwenyekiti wa tume hii, ambaye ni imamu mkuu wa Masjid Maamur, lakini mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, lakini Alhaji Omar Ige ambaye aliwahi kuwa katibu wa tume ya Mufti iliyopita, Alhaji Nuhu Jabir Mruma mjumbe ambaye ni katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini Daudi Nasib ambaye ni mjumbe, huyu ni mtaalamu wa mambo ya utawala pamoja na uongozi na utafiti, lakini pia wakili Idi Kamazima ambaye ni wakili Mahakama Kuu za Tanzania ambaye ni mtaalamu wa mikataba na mambo ya negotiation, lakini pia wakili Mohamed Nyengi ambaye pia ni wakili kutoka kampuni binafsi ya Mwema Advocates, lakini pia Sheikh Kasim Jeizan ambaye ni mjumbe ambaye ni mmoja wa wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tume hii imepewa hadidu za rejea sita. Ya kwanza, kuhakiki madeni ya BAKWATA na kushauri namna ya kuyalipa. Mbili, kufanya uchunguzi wa mali za BAKWATA ambazo zinamilikiwa na watu wengine kinyume na utaratibu na kuchukua hatua za kuyatatua. Kufanya tathmini ya changamoto za mifumo ya utawala inayokabili Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na kushauri namna bora ya kufanya maboresho. Lakini pia uchunguzi wa mikoa au wilaya zenye migogoro mbalimbali mikubwa ya uongozi na mali na kuchukua hatua zinazostahili kuzitatua. Lakini kuibua na kubuni vyanzo vipya vya mapato kwa ajili ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Lakini sita, na kushughulika na masuala mengine muhimu ambayo tume itaona yanafaa kutatuliwa au kufanyiwa kazi.
Let it go, can't nobody go.